Leo bana, tuko kwenye uzinduzi wa Jizo Sound as you can see here. Kitu cha maana kabisa kimekaa hapa, na moja kati ya watu ambao wamehudhuria kwenye uzinduzi wa Jizo Sound ni DC Mwijaku, mtu wa maana kabisa, anaenda kama msanii, yani ana vitu vingi. DC kwema?
Nakwenda kama msanii, nakwenda kama presenter, nakwenda kama mwigizaji, nakwenda kama balozi wa Jizo Sound.
Ni balozi? Ni ielezee Jizo Sound.
Kwanza umeona hii Jizo, hii ni Jizo 6. Jizo 4 ni kwa wanawake nafikiri. Hata wanaume pia wanazitumia, lakini wanawake wanapenda sana Jizo 4.
Imeka muundo wake kama ndio ile pale au?
Yes. Yes, Jizo 4 kama hizi hapa.
Okay.
Hii Jizo 6 na speaker zote za Jizo unaweza ukaamua ukazi control nikiwa hapa.
Okay.
Yaani naweza nikaamua niongeze bass, nitoe niweke Twitter tupu. Lakini kama sina, yes, una control kupitia simu, zina application.
Una control kupitia simu? That's nice.
Kwa hiyo unaweza ukakaa kule wewe ukaongea ukasema mlio besi, sio unaenda kushusha mziki wote, napunguza besi.
Hivi mara ya kwanza unaisikia hii Jizo Sound ilikuwa wapi?
Mara kwanza naichukua naisikiliza ilikuwa Mikocheni, kwa sababu nilikuwa nazionaona tu. Baadaye Mikocheni baada
Ila ulikuwa ushajua kama ni za Majizo?
of course, kwa sababu aliwahi kuniambia nitakuja na kitu ambacho napenda kudili na vijana. Alafu yes, kwa hiyo nilikuwa najua iko siku atakuja na kitu fulani.
Alafu pia anapenda muziki sana.
Kwa hiyo nilivyoona amekuja na hizi, nikasema nafikiri ndoto yake inakuja kuwa kweli. Unajua sisi Afrika tumekuwa na tabia za kuimport product, lakini vile vitu tunavyovi-import vikija kwetu huku unajiuliza wale wamezingatia lifestyle yetu huku, wamezingatia maisha yetu tunavyoishi.
Sahi.
Ndio maana wengi wakinunua speaker kutoka nje zikaa mwaka mmoja zimepasuka, fanya nini? Kwa huyu kazingatia kwanza lifestyle ya Afrika. Sisi kuona hii speaker kuiangusha ni jambo la kawaida. Ndio maana kaiwekea mipira hii pembeni, kwa haitavunjika ya kwanza.
Sahi.
Ya pili, tuna kawaida, unaweza kuja hapa mtu akumia akasema sitaki makelele. Unaweza ukaicontrol bass, ukaishusha hii, ukapandisha hii, ukashusha, ukapandisha. Kwa hiyo amezingatia milindimo tunayoipenda. Yes.
Milindimo, I like that.
Speaker nyingi tunazochukua kutoka nje, wao wanatengeneza kwa sababu ya sound zao wanazozitaka. Ndio maana ukichukua hizi simu sasa zimekuja na speaker zake kubwa zile. Unaweza ukasikia zile speaker zake ukifanya hivi nazima.
Sahi.
Lakini ile kwa bonge inatukera. Unaona?
Kumbe kule ndo sawa wanapenda.
Kule kwao ni sawa, ukifanya hivi tu inasimama, ukifanya hivi inaendelea. Lakini kwa huku sisi tunakaa zinatukata kwa sababu wabongo tumezoea maisha yetu tukiongea unasema umeona? Kwa hiyo ile inatukera. Ndio maana nasema yeye amekuja na kitu ambacho ametujua tunahitaji nini. Mimi nikwambie mtu yote atakayetumia Jizo Sound hata kuja kujutia. Mimi nimetumia nayo 6, nayo 4.
6 kwa ajili ya Marichui na mamake.
Yes, 6 ya kwangu. 4 kwa sababu ya Marichu.
Ile 4 ya.
Yes. 4 kwa sababu ya Marichu na mamake.
Okay, na maanti zake pale.
6 natumia mwenyewe. Yes. Wana enjoy wakaa juu kwenye rooftop wana enjoy.
Kabla hatujamalizia, chochote ambacho ungependa kumwambia Majizo kwenye huu usiku wa uzinduzi wa Jizo Sound?
Mimi nimwambie Watanzania wanaonekana wamezipenda sana hizi speaker.
Tanzania tumefurahi.
Sasa ana stock ya kutosha kwa sababu Tanzania kikipenda kitu jua kimependwa Afrika Mashariki. Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi wamezipenda. Ana mzigo wa kutosha, hiyo ndio uga wangu. Ameleta mzigo container za kutosha.
Hapa ongea na tajiri mwenyewe kule.
Nimemuuliza akaniambia mzigo upo wa kutosha. Sasa mfanya biashara anaweza akaongea, lakini si unajua awe kweli na mzigo wa kutosha, kwa sababu najua watu wengi watazihitaji hizi speaker.
Okay. Hapo unaongea kama msanii pia eh?
Yes, naongea kama msanii ambaye nina hit song ina trend YouTube, au naifanya uone.
Hebu imba kidogo.
Mmezoea kuweka nyimbo za watu wenu tu wana trend.
Hebu imba kidogo.
Ipi sasa?
Ya kwako, achana na ipinzi.
Kichaa cha paka au ataka ona kichaa cha paka.
Kichacha paka kidogo.
Kichaa cha paka. Aya, kichaa cha paka. Sina hilo kichaa cha paka. Alafu nina ndoa nimeiachia.
Haya, chapa hiyo.
Nimeacha uasherati, nimeacha kuicha mtaani, nimeacha kila kitu sasa hivi. Nimeamua kufocus na ndoa.
Wow.
Kasikilize goma hilo utalipenda.
I like the way sasa hivi unaenda kwenye media unafanya interview kama msanii.
Mimi nishavuka sasa hivi. Umuiti kama Mwijaku, Mwijaku.
Inabidi tutafute mtu wa kuzungumzia maisha yako pia.
Hamna atakayeweza kuyazungumza kwa sababu hawajui kuyafuatilia.
Unahisi hamna tayari? Kwa nini? Wapi wana miss unapoona?
Kuna kitu hawezi.
Kitu gani wana miss ambacho unaona hawa?
Vijana hawana source.
Wewe una so okay.
Mimi nina source. Wewe unajua kama upande wa ubabani wa Mwambino, upande wa Mwambino ubabani umekataa.
Swala la kesho lile.
Unajua kama umekataliwa na ndugu hapo wana pressure saizi.
Hem, ngoja nikwambie. Kuna habari ambazo tulizipata kwamba kesho Zuchu anaenda kutolewa barua na Diamond.
Imeahirishwa.
Kwa nini?
Imeahirishwa.
Kwa nini?
Kuna vitu vimefanyika sio vizuri.
Kwa mwangalia Stan, unataka ukaokote kwa Stan?
Ah, na hela gani maskini?
Sasa mbona unamwangalia sana?
Anaangalia kwa mbona anafanya fujo, anafanya interview kwa anatembea. Yaani vitu hajavizoea hivi vitu. Unawasumbua waandishi.
Yule naye msanii ujue.
Ah, msanii gani nambeba mimi.
Okay, niambie kuhusiana na swala la barua. Hizi wewe unazitoa wapi Mwijaku?
Mimi ndio nakwambia mimi nina sosi. Kweli mpango ulikuwepo, lakini mpango umepigwa simu, mpango umesitishwa.
Kwa nini?
Umesogezwa mbele.
Kwa nini?
Wajiridhishe upande wa ubabani.
Kumbe kusogezwa mbele sio mbaya.
Sasa wewe ukiambiwa mfano shuleni ukiambiwa hivi tunakupa suspension, tunasubiri bodi ikae, alafu ndio tutakurudisha shule. Unarudi hapo. Yaani ukiona umefukuzwa shuleni umesimamishwa, unaambiwa tunasubiri bodi ikae.
Kusimamishwa shuleni sio
Nisikilize, ndio nimekupa mfano, umesimamishwa, kakae, bodi ikae ndio tutajua. Ukishaambiwa bodi inakaa.
Ujue tatizo lako kubwa.
Urudi.
Kwani wewe unahisi nini kitakuwa shida Mwijaku?
Kuna wewe ushakuona no. Ushakuona mtu inapangwa tarehe afu inasogezwa mbele inaahirishwa.
No, sasa
Ndio ujue hapo. Maka watu wana mashaka.
ngoja kwanza, sogea huku DC. Kwani unahisi shida ni nini?
Shida ipo kubwa.
Shida ni nini?
Unajua unapoingia kwenye ndoa, mimi nilipotaka kuoa nilihakikisha wakwe zangu, yani mama yake mke wangu, babake mke wangu wananikubali kwa the way nilivyo. Mmoja wapo akinitilia mashaka haiwezi kuwa ndoa yenye amani.
Kwani nani alikuwa ana mashaka na nani?
Tayari upande mmoja nakwambia, upande mmoja wakubali. Chukua mimi.
Upande gani wa Diamond?
Sasa utajiuliza upande wa Nyange au upande wa Zanzibar?
Kwani unasema Nyange lakini?
Upande mmoja umegoma, umesema hili haliwezi kufanyika, subiri tujiridhishe.
Sasa kwani
Saizi marashi maiti yanamalizika huko.
una maana gani lakini Mwijaku mbona hivyo?
Nakwambia mimi nakuhakikishia, mtakuja kusema Mwijaku ulisema.
Lakini wewe unavyoona ndoa tutakuja kuwa nayo.
Hatuwezi kuwa nao.
Kwa nini tusiwe nayo?
Mimi ningemshauri Zuhura atafute mtu ambaye sio star.
Mwijaku, unajua wewe una marichui wewe, na siku moja utakuja na kuwa na heka heka hizi za kumuozesha.
Mtoto wangu mimi ataolewa.
Hata Zuchu ataolewa.
Kwani nimekataa? Ndio nimemwambia atafute mtu ambaye sio star, aishi kwa amani.
Ataolewa na Diamond, si ndo mpenzi wake? Ah, no, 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 yeye ni star, anatakiwa ampate mtu ambaye anamuelewa pia.
Mafahali wawili akai zizi moja.
By the way, nimependa leo kwenye interview yako nimesikia unasema ukiwa na shida sometimes unampigia Diamond akusaidie.
Asio nisaidie, ni mtu ambaye kanipa kazi nyingi. Sasa kwa nini simpigie nimwambie nipe maokoto? Na mimi nisimpigii, mimi nampigia Mwambino. Wewe unasema wewe mimi simpigii, mimi nampigia Mwambino nikiwa na shida zangu.
Sasa Mwambino ni nani?
Sasa unaniuliza mimi najua nini sasa? Wewe mjui Mwambino nani?
Mwijaku kujua wewe mtu mzima Mwijaku.
Ndio nimekwambia, kwani Mwambino mjui?
Sasa Mwambino ndo nani?
Wewe mjui Mwambino?
Simjui.
Mwambino mimi ni bosi wangu, tunaishi vizuri sana.
Anamiliki nini na nini?
Ana kituo cha redio, ana lebo ya muziki, ana kampuni ya kubeti.
Ah, huyo Alikiba. Alikiba na kampuni yake.
Unajua Mwambino ndio mtu wangu.
Ah, ndo huyo, ndo ukiwa na shida hata za kifamilia unamcheka.
Ndio hapo. Mi familia natatua mwenyewe. Shida za uwekezaji
Unajua mimi nakumbuka kauli yako moja ulimwambia Alikiba, ikitokea mimi familia yangu sipo imepata matatizo na kuachia wewe.
ndio ile nimemkabidhi. Ndio maana hapa nimekukataa, sio za kifamilia. Za kifamilia tayari nishampata Alikiba.
Za kifamilia unampa Alikiba. Ah.
Atadili nazo.
Hivi wewe unawezaje ku maintain kuongea na Alikiba kwa ukaribu, kuongea na Diamond kwa ukaribu?
Shule sasa hapo ndio inakuja sasa. Shule. Hapo ndio shule inakuja. Na wote wananipenda. Mwambino ananipenda, Mfalme ananipenda, Konde ananipenda, Mario ananipenda. Mario ndio wamwambie kitu kuhusu mimi.
Rayvanny pia unaokota.
Rayvanny ananipenda wote.
Wanawake ndo sioni kama unaokota.
Wanawake sasa wabahili.
Nandi ya kuokotesha?
Ana zamani alikuwa anakotesha, sasa hivi nandi. Sasa hivi naokota kwa Billnass.
Au ndoa ndo imeleta?
No.
Ah.
Naokota sasa hivi kwa Billnass.
Sasa si ndo ndoa, matunda ya ndoa.
Naokota kwa baba. Billnass hana mkono wa birika.
Japo wana bill mwanzoni ila
Watu wanajiuliza, watu wana wasiwasi na Billnass. Mimi nakwambia mwaka mmoja unaokuja watu tutakuja kusema Billnass ni mhujumu uchumi. Tupo hapa.
Kwa nini?
Yule mpumbavu anakuja na uwekezaji mkubwa sana.
Wa mambo ya ardhi au nini?
Sitakuongea.
Hapo umekuwa na kaba kidogo.
Akawi kunishtaki. Billnass mkali, huo uwekezaji ni mkubwa.
Ni mkali.
Huo mwekezaji ni mkubwa, huo uwekezaji anakuja nao ni mkubwa, muunganiko wa nchi mbili.
Kwenye muziki. Kwenye muziki.
Atakwambia mwenyewe, lakini katika watu ambao watakuja kuchukua tishio nchi hii, Billnass.
Ukisikia watu wanasema hivi Billnass anapata wapi hela? Mbona kama ghafla au pesa za
Kwani zamani sisi watu tulikuwa tunasema Billnass anauza madawa ya kulevya. Wengine wakasema Billnass magari sio yake yale, ya Mwarabu mmoja yuko Mburahati.
Kwani
Kila mtu anasema yake. Watu wamesema hivyo. Oh, Billnass anavyosafisha, safisha anasafisha mali za watu. Niwaambie, Billnass anafanya kazi.
Kuna wengine wanasema pesa ni za Nandy.
Nandi hawezi kuwa na hela kama ya Billnass. Billnass ana hela, ana mzigo. Mimi nakwambia, mimi mpaka ukiona nimesema wewe una mzigo.
Ukiona hivyo ushaokota.
Billnass unaweza ukampigia simu usiku, naomba milioni 10. Anakuuliza kwa namba ipi? Muogope huyo mtu. Yaani sio anakuuliza Mwijaku utailipa vipi?
Kabishi afanye nini?
Anakwambia nitume kwa namba ipi? Ya Tigo au Voda? Muogope.
Nakumbuka Baba Levo pia alisema kwamba Billnass anamkopeshaga milioni 20.
Billnass hela anazo, changamoto yake moja. Na hii roho lazima nimseme Billnass. Billnass ana roho ya huruma sana. Aache.
Ana huruma. Sasa hiyo ni changamoto.
Billnass ana roho. Ni mbaya hiyo.
Si ndio maana anakusaidia ni
Hapana, tusaidie sisi watu wenye malengo. Billnass unaweza ukaenda hata kama una jina, una shida. Anashusha kioo milioni dola 200, dola 300.
sasa kwa nini wewe unataka uokote wengine wote?
Hapana, tajiri hataki kuwa hivyo. Tajiri unachagua watu wako watano ndo wanaokota, sio kila mtu.
Kwa nini? Mwijaku kwa wewe
Yaani Billnass anamwokotesha Doto Magari ambaye alikuwa mwizi.
sasa sio mboi.
Lazima aweke tofauti.
Sio mboi. Sasa yani mtu akatae watu wa kwao afuate watu wa kazula mimba.
Mambo na ndio kitu anachokosea Billnass hicho.
Amwache homboi.
Sasa mboi gani? Mboi mwizi?
Aishaacha shehe.
Wewe ukiwa umekula nyama ya mtu hautasahaulika, umekula nyama ya mtu tu. Nyerere alisema.
Unatumia mifano sehemu ambayo sio.
Yaani wewe mwizi useme ile neno mwizi litatoka kwako?
Kwani wewe umemwona Dr.
Mwenyewe anakiri.
Akiba?
Mwizi anasema.
Sasa si ni zamani.
Maana utamsema huyu alikuwa malizi alikuwa
Mdogo.
mwizi. Kwa halitatoka hilo.
Niambie kwanza.
Kama vile dhambi ya umalaya. Bwana, yule malaya yule. Hata ukiacha usikia, yule alikuwaga malaya. Kaingia kwenye ndoa sasa hivi katulia, lakini alikuwa malaya, halitoki.
Wewe maneno gani unatumia hayo na wewe ni mtangazaji?
Nimekupa mfano.
Wewe ni mtangazaji shehe.
Ndio nimekupa mfano ya mtu. Umeona yule? Ile alikuwa malaya sana. Alikuwa sasa hivi ameacha.
Okay. Kwa hiyo kwa Billnass unaokota sana.
No, mimi siokoti Billnass, kuna proposal nimempa ya kipindi hiki cha mwaka 2025, nimempa proposal ya uwekezaji kwa vijana kuweza kujitambua, kujiingiza kwenye kushiriki siasa. Kwa hiyo ninakuja na app, lakini app inakuwa inatoa elimu kwa nini kijana ujiingize kwenye kushiriki siasa. Unajua mtoto akamwambia, utasikia mimi sitaki mambo ya siasa. Siasa it's our life. Tunaishi ndani ya siasa. Lakini ukutaka kijana utasema bwana mimi sitaki mambo ya siasa. Mwambia no. Unatoka na gari yako unakwenda supermarket una amani kwa sababu kuna watu walipeti.
Mambo ya siasa
Yes, siasa hiyo. Mtuzo. Kwa hiyo nataka hiyo application inakuja, ndio nimeomba sponsorship kutoka Nenga. Tunazunguruka mikoa 10 pilot. Tunaongea na vijana vioni, tunaongea na vijana mtaani. Kwa nini washiriki kwenye siasa?
au waelewe tu kwamba siasa sio kitu kibaya.
Washiriki, hataki kuelewa.
Washiriki kabisa.
Hakuna asielewa siasa. Ndio maana kuna mtu niweke mbali na siasa kwa sababu anajua. Kwa nini wanaikataa niweke mbali kwa siasa? Kwa sababu hawataki kushiriki.
Okay. Mwijaku, umeona lile jengo linalojengwa linasemekana ni hotel ya Diamondplatnumz la Zanzibar.
Huyu alivyokuwa muongo sasa kudanganya chochote.
Asidanganye siku zote hizo, adanganye.
Kwani mimi nikipiga picha nikisema wholesale inajengwa ya kwangu, atuonyeshe makaratasi?
Kwani kibaya ni nini kilichosema?
Ni muongo. Wewe ulikuwa unanyoshea vidole.
Mungu wake.
Unaumbuliwa helikopta inakuja. Sio wewe. Uliona helikopta?
Mimi nilikunyoshea kidole.
Haya, anasema alidai, alidhulumiwa, kesi imefikia wapi?
Sasa kila kitu atakwambia Mwijaku.
Yeye si msanii.
Kwa uamini kama ni ya nani?
Sio ya kwake. Kuna mtu anaitwa Mbaruku. Yuko Zanzibar, mbunge huyo.
Hujatunga jina.
Wewe mjui?
Mbunge wa Zanzibar. Wewe ndio una uhakika ndio ya kwake?
Mjui? Ha. Mimi ndo nakwambia nimekupa za chini hizo.
Jaka kushtaki shehe, mimi sitakuwepo.
Kwa hiyo ukipewa, kwani ukipewa usimamie kitu ndo cha kwako?
Mwijaku, mbona mdomo sana?
Sawa, atuonyeshe karatasi kama zake.
Sio lazima tena. Kwani vitu vingapi ni vyake na hajaonyesha karatasi?
Basi. Haya. Sawa, ili jengo floor ya juu yote nimeinunua mimi.
Labda ile ya lile ghorofa la bilioni 1.
Unaona unakataa. Kwa hiyo unakataa. Kwa hiyo kule unakubali.
Umesema umenunua hapa? Sawa, wewe ni mwekezaji mkubwa, mtu wa maana kabisa nchini.
Unakataa za kuzigua.
Mwijaku Mbosso katoka WCB.
Kabisa, na atakuwa mkubwa. Huu ni wakati wake kushine.
Kwa nini unaona atakuwa mkubwa wakati ametoka?
Ametoka, ni wakati wake sasa hivi akaanza kuchuma pesa zake na mapato yake atakaanza nayo mapya.
Shida ni nini unahisi kilichomtoa?
No, Mbosso ni mkubwa, msanii mkubwa afanyi show kama Mario. Walikuwa wafanye show za classic VVIP. Alikuwa afanyi.
Sasa
Unahisi kwa nini alikuwa afanyi wakati alikuwa kwenye lebo kubwa?
tajiri mapenzi amemuilemea.
Vipi?
Tajiri anajenga mapenzi baada ya kujenga lebo. Wewe nikuuliza Lavalava yuko wapi?
Si ameachia ngoma na ameshirikishwa na Zuchu.
Unaijua? Hata Kiluvya imefika. Nakuuliza wewe.
Kwa shida ni nini?
Tajiri yuko busy na mapenzi.
Rumor has it kwamba Lava
Haya, D Voice yuko wapi?
Yupo.
Kaoka naye bwana mnafiki. Mimi sipendi kufanya interview na watu wanafiki.
No, no, no. So njoo, njoo, njoo.
Sipendi wanafiki. Sipendi kufanya interview na watu wanafiki.
Njoo.
Kuwa mkweli.
Asa njoo, kwani nani D-Voice mimi simemwona kwenye show ya Zuchu ile alitangaza.
Yuko wapi? Sasa anazurura tu, anazurura tu.
Sasa unasemaje na
Kama mkina, nakwambia muda umeshapita. Tajiri yuko busy na mapenzi, kasahau wasanii wake.
Kwa kama chochote tunaweza kumwambia tajiri.
Achague moja, mapenzi au kazi. Akitaka mapenzi adili na mapenzi, akichagua kazi arudishe kazi. Na wote wataondoka pale, I'm telling you.
Kwa nini?
Wataondoka. Sasa unakaaje umekuwa kama mzigo?
Unahisi ataifuata nani?
Zuchu.
Yaani Zuchu aondoke mwenyewe?
Kidole hichi hapa. Wewe uone sasa
Hemu ichukue, hemu ichukue, hemu ichukue.
anaipromote gang yake. Uone kila saa anaipromote.
Good people gang. Oya, hii tunafinga kwa ajili gani?
Anaondoka. Na akiondoka tu siku nampa gorofa langu lile na kwa studio.
Nani anaondoka?
Alafu juu kule tunaweka lebo yake juu.
Kuja. Good people gang.
Good people gang.
Hebu ongea na mashabiki zako ambao wanawesikia ngoma.
Bwana ko nenda ka subscribe YouTube ya Mwijaku ukasikize hit songs zinazo trendi hapa ndoa, hapa kichachapaka, hapa kaka. Mwisho wa mwezi wa pili tunakuja na EP Warehouse tunaizindulia pale. Come kao kula. Get ready baby.
Oh, you're right baby. Hebu niambie collab yako ya kwanza kubwa na msanii A-list Tanzania atakuwa nani? Achana na Alikiba.
Mimi nishafanya na Harmonize.
Achana naye, hiyo ishatoka tunaijua.
Mario inafuata.
Marioo ndo atafuata.
Mario anafuata, alafu video vixen Paula.